Gazeti la The Standard. Murder suspect turns himself in, accuses woman of not paying him. Vihiga. Tumezama tuko Vihiga. Jamaa amekwenda kwa police station kwenda kuripoti. Amesema huyu mwanamke alinipa kazi, kazi nikaifanya mimi, lakini hajanilipa. Sikia. Vihiga County Commander Benjamin Ong'ombe said the suspect told police he was hired to kill Violet Kahongeri in Sabatia constituency over unknown reasons. Aliambiwa na mwanamke mwingine amue huyu Violet Kahongeri ambaye kwa bahati mbaya sana alimuua. He told officers manning the occurrence desk that he came to report a person who had contracted him to murder someone but could not pay him for the job as earlier agreed. The suspect confessed that he stabbed Kahongeri 47 times on the neck, killing her on the spot last Sunday at Sahini village in Sabatia. But he got frustrated after the woman who had hired him became reluctant to pay him. Alikamilisha yake, akachukua dada Violet Kahongeri akaenda akamdunga kwa kisu shingoni mara 43 akamuua. Aliyempa hiyo kazi hajamlipa shilingi ngapi? 20,000. Violet Kahongeri aliuliwa na aliyemuua alipaswa kulipwa shilingi 20,000 pekee.
National linaangazia budget winners and losers. Wanasema kwamba katika bajeti ya mwaka wa 2023 draft tu nakala ambaye imeonekana hapa ni kwamba kuna wale ambao watafaidi kutokana na bajeti hii. Mfano wanasema kwamba wakulima, wafanyabiashara, wale wa kupata kazi, discipline officers, wao watanufaika pakubwa, kwamba katika serikali ya Ruto sekta ya afya, elimu, infrastructure na security angalau watapata kitita afadhali. Lakini wale ambao watapoteza zaidi, inasemekana kwamba VAT, wale wa kutuma pesa kupitia mobile, Melody ameangazia mahasla, landlords na wengineo. Hayo sitazamia sana, ukurasa wa 7 unaweza ukasoma mengi yale yanakuhusu. Lakini siasa za Kenya kwenye ukurasa huu 2022 poll Azimio inasemaje? Taarifa ambazo ziko kwenye ukurasa wa 5. Open server for audit to challenge whistleblower, Azimio tells IEBC. Tena Azimio amekuja jana, Kalonzo na Martha Karua na wengine wakasema si tulikuwa tunasema tuliibiwa, sasa fungueni server. Tulitaka hii server ifunguliwa, haikufunguliwa. Sasa unaona yule whistleblower amekuja na madai mapya, lazima inaonekana hii server itafunguliwa. At it's not late, it is not late. Open servers for audit. Siasa tulidhani tumetoka huko, bado siasa za Kenya huwa zinaendelea miaka nenda miaka rudi. Haya, tuende ukurasa wa 8. Kunazo taarifa kwamba kulikuwa na hali ya mshike mshike kwenye kaunti ya Kericho, lakini sasa DP Riggy G Rigathi Gachagua alienda huko akafanya mazungumzo. Members of Assembly ama County Assembly wale MCS wamekubali, wakasema tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana, hii ni kaunti yetu, tuko tayari kufanya kazi pamoja. Amesema atatembea huko Meru aone Mama Kawira Mwangaza naye atafanya kazi na wale MCA wake. Okay.
Ni sawa na taarifa tu ambazo tumeziangazia kwenye upande wa kutafuta hela za kumaintain serikali yake ama bajeti yake Rais Ruto. Twende ukurasa wa 9. Atea.
Yeah.
Bado kuna balaa.
Wapi?
Jamani kugumu, duniani kugumu.
Aha.
Duniani kugumu sana. Tumezama katika eneo hili la Bomet, Kapkoros Bomet.
Yes.
Kazi ipo.
Mm-hmm.
Demu atoroka mme wake ambaye ni katili baada ya baba kulipwa mahari yote.
Yeah?
Demu atoroka mke wake ambaye ni katili baada ya baba kulipwa mahari yote.
Akajua hii tayari imeingia.
Alikuwa anavumilia tu.
Ameenda.
Anateswa, anavumilia.
Anajua mahali
Mume ni katili, anateswa. Eh?
Anajua mahali inaweza rudishwa.
Sa anavumilia kwanza mahari ije yote.
No, anajua inaweza rudishwa.
Eh?
Anajua inaweza daiwa.
Anauliza, ni siku gani ulisema utamalizana na wazazi? Anaambiwa next month, anavumilia. Next month anavumilia. Basi ikafika siku mahari yote ikalipwa.
Sasa inaweza rudi we.
Hapo naye ndo She ran for her dear life.
Inaweza rudi.
Na hizo siku wamewest pamoja.